Hivi nikuulize, wewe ni mwanamke wa vipi? Umechezewa huko kwenu na wanaume, umeona haitoshi, afadhali uniletee mimi hapa utasa wako. Sasa sikiliza nikwambie, na unisikilize vizuri. Mimi sio boya, mimi sio taira, mimi ni mwanamume lijali wewe, sio boya kiasi hicho. Huwezi kunizalia, basi ondoka. Wewe mwanamke wa vipi wewe? Furaha yangu nimeikosa. Ninacho.
Shosti. Niambie sasa.
Poa.
Sema siku.
Poa sana, karibu keti.
Hebu niambie sasa, yeye unaendeleaje?
Nipo.
Basi mimi kunileta hapo kwani hapa ndipo unapoishi?
Naishi hapo. Pale. Hapa mlango wa kwanza basi hapo ndo kwangu.
Aha. Mbona hivyo?
Vipi kwa?
Hauna raha mwenzangu.
Sina raha kweli, ndo maisha. Sasa tufanyeje?
Ah. Nini mbaya?
Mwenzangu sijui ndaanzia wapi.
Kwani?
Sijui nianzie juu, nianzie chini ndo nisikie. Miaka mingapi? 3 hiyo.
Aha.
Mtoto hayupo.
Ah.
Afadhali nimekuona leo, at least unishauri dadangu, sijui nifanyeje, sijui nitoroke nirudi kwetu, sijui nifanyeje. Mume naye kwa nyumba akukaliki. Sijui ataka mtoto, sijui ndio kuna shida, sijui afya kwenu, sijui wanaume wengine wako vipi.
Aha.
Hebu niambie.
Usijali. Miaka 3 tu. Mme ukimuuliza sasa yeye ana ule uvumilivu wa kuvumilia kidogo, mwambie angalau kidogo, yani mambo huwa ni ya Mungu tu. Mimi nimekaa kwenye ndoa miaka mingapi
5.
nikiwa sina mtoto.
Mume wako alireact aje?
Hata yani penda tuna vizuri.
Akwa mzuri tu.
Hana neno. Mwaka wa 6 mimi ndo nikapata mtoto na tukaendelea na maisha.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Miaka 5 bila mtoto.
Miaka 5 bila mtoto.
Hakuna matatizo kwa nyumba?
Hata.
Oh, afadhali ningepata mwanaume kama huyu.
Usijali. Nakwambia mipango ni ya Mungu. Lakini ujue ndani ya ndoa huwa matatizo kama haya yakitokea, huwa ina changamoto kubwa. Inaweza kuwa wewe unaelewana na bwanako, lakini wazazi wake mara umeoa tasa, mara oa sai, mara nakumalizia pesa zako. Lakini yote kama mume wako anakupenda, anavumilia, ananyamaza na wewe unamvumilia. Utaona? Sasa inahitaji uvumilivu. Mvumilie naye Mungu atawafungulia njia. Usiwe na mawazo mengi. Pia mwanaume ni wa kupembelezwa. Mwambie avumilie.
Shoga yangu nimekusikia. Na ushauri wako at least umenipea morali.
Naondoka. Maana nishapajua mahali unaishi. Nitakutembelea siku nyingine.
Tarudi.
Lakini punguza mawazo kidogo eh.
Basi bora uniahidi, tarudi.
Haya, sawa, kweli.
Ah, kwaheri.
Haya.
Acha niende ndani. Mama, shatoka kazini. Kwa umefika saa ngapi?
Ah, ndo naingia sasa hivi.
Ndio naingia. Shida nini? Mbona umekaa hapa nje?
Ah, nimeona tu nipoepoe hapa. Si yani sipo sawa.
Ah, basi tuingie ndani ukae. Mume wangu. Kwani una shida gani tena? Hutaki kula?
Nimekuambia sipo sawa. Sipo sawa.
Mume wangu. Sasa mbona hivyo? Tena umeanza. Wewe unajua mimi nakupenda sana. Alafu tena napenda uwe baba mume wangu. Hata pia mimi natamani kuwa mama. Nimekuambia mara ngapi? Mbona unielewi? Mume wangu, Nimekuambia tuende hospitalini. Maybe hii tatizo litatatuliwa. Alafu tutakuwa na furaha si wote. Najua mtoto ndio furaha kwa ndoa yetu. Mume wangu. Nisikie kama mkeo, usikuwe hivyo. Mangu, nakuongelesha. Mangu, tuingie ndani basi ukale. Nakuomba. Mangu, tuingie ndani ukale.
Nimekwambia sijisikii kwenda ndani.
Si umetoka kazini na njaa. Wewe vipi?
Nakwambia sijisikii kula.
Nimekuambia nini? Mungu, mbona hunipi mtoto? Mbona hunipi mtoto at least mamangu akafurahia Mungu? Mbona waifanyia hivi? Mungu shanitolea furaha ya maisha yangu.
Hivi nitaishi hivi mpaka lini? Ama nivumilie? Hapa sitovumilia, lazima nizalie mtoto. Kama usichana wake alioharibu, hilo alinihusu. Ninachotaka ni mtoto. Haiwezekani kabisa. Sura yangu mimi nitaiweka wapi? Sasa hivi watu wanaanza kuniongelea vibaya. Sijui nivumilie, sijui niachane na huyu mwanamke, lakini nikiachana na huyu mwanamke jamii itanielewa vipi? Kweli hapa ni mtihani, tena mtihani mkubwa sana sana.
Shogangu, najua nini? Nilienda kwa dokta. Unajua vile ulinishauri siku ile nikaona afadhali niende kwa daktari. Nilienda mimi mwenyewe nikafika huko. Nikafanyiwa vipimo. Sasa hapa kwenye majibu ndo kuna shida, kuna tabu. Shogangu, unajua niliambiwa nini? Karibu nilikuwa na kichwa, yaani siamini.
Vipi?
Eti sipati mtoto na sizai mimi. Mimi vile niko tu hivi sizai. Imagine.
Oh!
Mdogo hivi sizai.
Shoga yangu. Una hakika?
Kweli mtupu.
Kwa nini?
Shogangu, najua tukiwa shule nilikuwa natumia hizi dawa za kutokupata mimba, yani family planning. Najua daktari aliniambia vipi? Ukitumia family planning kama haujazaa inakuathiri. Lakini mama ambaye amezaa ana watoto akitumia family planning haimwathiri. Lakini sasa mimi nilifanya makosa nikatumia kabla ya kuzaa, ndio maanake nikapatikana kwa hii shida. Najutia. Najua najutia sana. Ningelijua singefanya hivyo.
Sasa shoga yangu, hebu songea hapa.
Niambie tu chochote, niambie chochote. Haya amenishinda.
Mimi nakwambia, mimi nakwambia hivi, wewe usijali. Vipimo za daktari huwa si za kweli saa zingine. Daktari sio Mungu. Unaweza kuambiwa huwezi ukapata mtoto kwa kuwa ulitumia family planning ukiwa shuleni, eti ukose mtoto. Omba Mungu na utapata mtoto. Si eti daktari amekwambia pale huwezi ukapata nini ukate tamaa. Omba Mungu. Na uache mawazo.
Dadangu, mi sioni maisha tena.
Maisha yako
Kama siwezi pata mtoto basi ndafanyaje? Amenishinda ya mi siwezi.
wewe usijali. Acha kulia. Wacha kulia, nyamaza.
Nakwambia maisha yapo, usijichukie na usijutie.
Sasa ndafanyaje? Bwanangu hatanielewa.
Mzee, haya maisha yananizungusha kichwa kabisa. Nang'ang'ana vyovyote lakini sioni kupata pesa. Jaribu kutoka toka huku na kule, kazi hamna kabisa. Hata sijui nitatumia njia gani nyingine.
Ona. Wewe unapenda sana kulia, ushaona? Unaona mimi maisha ambayo mimi nimejibeba, maisha yangu mimi pale vile. Usifanye mitego ya watu wengine. Ushaona? Nikiingia panya zingine kule vile nimpatikana na majanga makubwa sana, ushaona? Kwa hiyo sioni kama nimekaa nimetulia hivi ukafikiri pengine oh jamaa pengine uko vizuri nini. Hapana, ni ile kujituma kiume.
Ulijituma wapi na wapi jadi?
Sikia, ikuwe kama siri yako.
Hamna shida, mimi nakujua tu.
Mimi hapa sitaki kumwaga mtama kwenye kuku wengi, au sio jana?
Aelewa hilo.
Lakini susa kwa watu wageni wageni kama wale sura kama hizi bwana hizi. Ushaona? Watu ambao wanakuja waonekane onekane, ushaona, alafu wanakuwa wanategea.
Ndio naogopa ogopa. Ah, wewe tuambie tu ulikuwa wapi na wapi, wapi na wapi fresh.
Mimi mshemshe zangu mimi bwana, eh? Oh, ni kuchukua unga kule kupeleka kule. Unga ule bwana una pesa ule. Aya, nachukua unga huku napeleka kule. Nachukua unga kule napeleka kule.
Sasa tumia mkokoteni, gari ama baiskeli?
Jamaa siku akaja akanivaa sasa sahau.
Na unga uko wapi?
Ah, niliachana na baiskeli ya wana motorbike ya watu kachana pale kabwaga pale mimi.
Oa, wajisikia maisha.
Afu waje mambili wapotevu ile mbaya.
Sio upotevu, mimi niko zangu USA kwa kiasi, mishemishe kiasi. Si unajua mwanaume lazima kuhangaika. Tutakaa vipi kiume mtaani bana? Ah, lazima mwanaume ajitume bana.
Hivyo ulikuwa wapi unasema?
Mazingira lazima wabadilishe. Niko zangu USA hapa. Mishemishe tu hapa na hapa. Sasa bana naona napiga misu za maisha tu kidogo kidogo hapa na pale.
Ndio hivyo, unajua mmepotea sana bana nyinyi wawili.
Ah, sasa ni hivi bana, mwanaume lazima ajitume bana. Mimi nilikuwa zangu hapa USA kiasi.
Wewe.
Ah, si unajua lazima mtu ajitume bana.
Hey, hebu tuambie USA.
Maisha mazuri tu kama unavyoona. Bangaiza bangaiza kiasi napata kimkate narudi kiasi ndo kuingia last week hivi. Ila za mtaa vipi?
Wazee hapa tumetulia tu, ni msoto tu hapa bana kama kawaida.
Maana siku nyingi kuhangaika kana pale.
Ya, ana na wewe ulikuwa wapi bwana? Tuambie bwana.
Kumbuka mwishowe ni hivi, mimi nimekuwa Brighton University Canada. Unajua wazazi tena nimejikaza kaza hivi kimaisha, sasa nimeenda degree master China. Na degree masters
Umeenda
China.
China. Na hivi ndio nimetoka China sasa nimekuja.
Wewe.
Sema nikimbia nini? Mimi sina corona. Sela. Vipi mbona mnikimbia bana? Nimepimwa airport bana. Mimi sina corona, angalia niko fiti bana. Niko fiti, sina corona, singeruhusiwa kuja Kenya.
Niambie shoga yangu.
Mwenzako ndio nimejileta.
Niambie mambo mazuri.
Ndio yanazidi kuwa mabaya, yani hata usiamini. Mwenzako hata kwa nyumba haonekani, simu zangu hashiki. Sijui sasa, sijui nifanyeje.
Alafu kama ashiki simu amwaishi vipi?
Hashiki kabisa, ha? Hata si shoga yangu. Bwanangu amebadilika. Siku hizi simuoni kabisa.
Umaanisha nini?
Yaani simuoni kwa nyumba, hapatikani, hakai. Akifika tu hapo kama ni pesa ya chakula kwenye meza atoke. Ama sometimes utasikia tu ti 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 SMS. Ukiangalia basi amekutumia kwa M-Pesa. Imagine ni mwanaume nakaa naye kwa nyumba. Sijui yuala wapi, maana kwa chakula yangu hali sijui yualala wapi, kazini hata akienda harudi. Sasa sijui nifanyeje. Mimi naona ni kama sijui nifanyeje.
Sasa shoga yangu, huyo bwanako kwa wiki moja anaweza kuja kama mara ngapi kwa nyumba?
Mara ngapi? Kwa wiki moja hata kulala mara moja kwa nyumba nadra, halali. Akifika hivi, afike basi ile masira zake. Hataki muongeleshe. Ameenda. Fanyaje?
Hata kuongea naye kidogo hivi
Haniongeleshi kabisa.
Ah.
Shauri nifanyeje? Ama niende kwetu, maanake hapa mimi naona ni kama
Ah. Usijaribu. Usijaribu kabisa. Maanake kwenda kwenu hakuna solution yoyote.
sasa Ndamfanyia nini huyu mwanaume ndarudi kwa nyumba? Ndamwambia nini?
Nakwambia hivi, hasira za mwanaume huwa ni za siku. Ataenda kule kwenye vituko zake, maanake wewe ana hasira za kuwa wewe huna mtoto. Ana zile hasira za kuwa yaani akuonyesha hawezi kaa kwa nyumba. Wanaume saa zingine huwa wanaweza kuonyesha wanawake kinyongo, kama wewe una wivu ufikiria ameenda kwingine kwa wanawake, lakini pengine uko mtaani tu.
Sasa nifanyeje?
We jitie moyo, wampenda na ni mume wako, usimuache wala usiende kwenu.
Mimi nampenda, bado nampenda sana sana. Mume wangu.
Vumilia pale, akija hata kama amekasirika, we mpe chakula, msalimie, angalau umletalete kidogo. Mwanaume huwa anapenda kupembelezwa saa zingine, hata kama ana hasira, hata kama mtoto hamna, lakini najua Mola yupo. Siku moja utapata mtoto.
Mimi pia mimi naamini.
Amini.
Mi ya daktari mimi napuuzia kabisa. Mimi najua Mungu yupo na nitapata mtoto.
Puuzia kabisa, nikwambia. Daktari si Mungu, nikwambia amini. Na utapata.
Shoga yangu nashukuru.
Salama.
Nashukuru shoga yangu. Nashukuru kwa ushauri wako. Mimi nilikuwa nimeamua nipange zangu basi niende kwetu.
Kwenda kwenu hakuna maana. Mwanamke ni kuolewa. Hata ukienda pale utaolewa tena. Huyu ni mume wako, atabaki kuwa mume wako. Tulia hapo hapo na atarudi nyumbani.
Hapo umenipa wazo nzuri. Basi pale mimi naitwa Stoki. Sitatoka. Afanya nini? Stoki.
Hapo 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 sasa.
Hapo ndo kwangu.
Akija mume wangu mnamkumbatia vizuri, mpe chakula vizuri, kama ni maji mweke kwenye beseni, mpeleke bafuni, enda kaoga, kisha mtolee nguo, avae, chakula mpe, atakaye mwenyewe, atafikiria mwenyewe, aone atakama. Na mimi najua mkipatana hivi muelewane, najua Mungu atawabariki na mtoto.
Kweli huu ndio urafiki. Nyewe huu ndio urafiki wewe umenipea moyo at least wa kuendelea kuketi kwenye hii nyumba.
Tulia. Ng'ang'ania pale, siku hizi ndoa kung'ang'ania. Mwanaume asikutie kwenda kulala pale nje, kwako ni pale pale, kwake ni pale pale. Tulia hapo hapo, usiende pengine. Hapo sema hapo, sibanduki, hapo hapo ni kwako.
Wow.
Hata ikienda mwezi mzima, mwaka mzima, we ni wake.
Mimi nipo tu. Basi hapo umenena sasa. Muongee kama wanawake wangapi? Watatu.